Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala din al-islam khayra dini yu'badu Allahu bihi fi samawati wal ardi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-wahid al-ahad la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa lil-anami bidin al-islam alladhi irtadahu Allahu lilmuslimina dinan qayyima millata Ibrahima hanifa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan wa ala alihi wa ashabihi alladhina rafa'u alama al-islam bayna al-khalq ajma'in وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال أيضا جل شانه: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na salamu kumlekezea mtume mbora wa umma huu na mwalimu na mtangulizi wa kila kitu ambacho kwamba kinaonekana na chenye kufanyika katika umma huu. Sikuwasahau sahaba zake, wakeze, wanawe, muhajirina na maansar na wale wote ambao kwamba walimwandama na kumsaidia kwa njia yoyote mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, enyi waja wa Allah, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hakika leo hii tutazungumzia kuhusiana na fadhila za kumtaja Mwenyezi Mungu, vile vile na kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tutazungumzia fadhila za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika tutazungumzia namna ambavyo kwamba inatakikana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu qala, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli zake ambazo kwamba tumezinakili mwanzo mwanzo wa maudhui yetu, muda aliposema jalla shanu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, dhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, mkumbukeni Mwenyezi Mungu, dhikran kathira, ukumbuko au utajo uliokuwa mwingi. Kwanza tukilingania, kwanza tukifikiria, tukileta na fikra zetu kwamba tupo katika miezi miongoni mwa miezi mitukufu, basi ipo haja tumtaje mno Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo haja ya mimi na wewe tumtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, kaamthali ama kama vile mfano ambavyo kwamba likimtaja Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Idris. Tunaambiwa Nabiullahi Idris katika maisha yake alikuwa akikanyaga hatua moja tasbih, hatua moja istighfar, hatua moja tasbih, hatua moja istighfar.
Na aliendelea kufanya hivi na khairati zilizokuwa nyingi mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawasifia masahaba akiwaambia, laiti utapimwa ulimwengu, ukiendwa ulimwengu karibu na nusu, ulimwengu mzima uwe ni kama mkebe, basi uwekwe ule mkebe uupime kupitia maji mpaka ufike nusu, karibu na kikomo, mpaka unapita. Ndizo njema zake za Idris baina ya ardhi kuelekea katika mbingu, vile ambavyo kwamba zimejazana. Idris alikuwa akipenda ukulima, maisha yake aliyapeleka na ukulima. Lakini vile vile tunaambiwa Idris ilikuwa jembe lake moja akipiga chini ni tasbihi na lingine ni istighfar. Angalia wenzetu namna walivyotambua kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala umuhimu wake. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale na kutupendelea sisi pia khairi na kumpendelea mtume wetu khairi. Mafunzo haya akapewa mtume anifundishe mimi na wewe kwamba usifunge tu basi ukaamua utalala. Hapana, usifunge tu alafu ukaamua wewe ni basi mradi umefunga uamue unlala tu. Hata ukiisoma Qur'ani utakapochoka ama utakapojisikia usingizi unakubeba, basi usizidisha na dhikri. Ndio wakati ulimi wako uwe majimaji kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ulimi wako uwe majimaji kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukizingatia tumeingia katika madrasa moja miongoni mwa kulia ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifundisha na kutueleza kwamba Ramadhani ni madrasa kubwa miongoni mwa vyuo ambavyo kwamba ni vyuo vikubwa, licha ya chuo cha ufundi, licha ya chuo cha nini wala chuo cha nini, Ramadhani ni chuo ambacho kwamba kinaunoa moyo. Basi ndani ya Ramadhani tuzidishe kuleta dhikri, tuzidishe kuifuata hii aya ambayo kwamba wameitwa waumini, hasa ukisema wewe ni muumini na uko ndani ya saumu. Allah subhanahu wa ta'ala muda alivyowaita waumini katika aya namba 183 ndani ya surati Baqara akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga. Sasa hao hao waliolazimishwa kufunga ndio hao hao ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhkurullaha, mkumbukeni, mtajeni Mwenyezi Mungu, dhikran kathira, ukumbuko ama utaje uliokuwa mwingi, wasabihuhu, kisha mumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, bukuratan, mchana, wa asila, ama bukuratan kuanzia asubuhi, wa asila mpaka jioni. Iwe ni dhikri endelevu, isiwe ni yenye kukatika. Waqala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha umuhimu wa jambo hili akasema tena, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika mazingatio, hakika kutokamana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kupishana mchana na kubadilika mchana na usiku, la ayati liuli albab, ni dalili kwa wale watu ambao kwamba wanatumia akili, ni dalili kutokamana na wacha Mungu kwamba hivi vitu haviendi natural. Basi yule ambaye kwamba anavitembesha hivi, kuna haja kubwa ya kwamba huyu mtu tumzingatie. Yule anayepeleka vitu hivi, yule ambaye kwamba anauleta huo uhai, yule ambaye kwamba anabadilisha mchana na usiku, tena kwa nidhamu, tena kwa mpangilio, huyu ipo haja ya kuwa tumtaje kwa wingi, tuombe maghfira kwake kwa wingi, tumsabihi kwa wingi. Vitu vyote vinaenda kwa nidhamu. Hakuna hata siku moja kwamba eti tumepambaukiwa ni asubuhi, ghafla imefika saa 4 kukatoka tangazo, jamani ni usiku, nendeni mkalale. Hakuna vitu kama hivi, bali kila kitu kinakwenda na nidhamu kutoka ulivyozaliwa mpaka leo. Hakuna siku kwamba eti ni usiku tumefika saa 5 ya usiku ghafla kwatoka jua. Hakuna kitu kama hicho. Vitu vinapelekwa na nidhamu. Sasa kwa yule ambaye kwamba anafanya vitu hivyo, anafanya kazi hiyo, angalia na kupumua kwako, angalia kutembea kwako, angalia maono yako, angalia namna unavyofikiria, angalia namna unavyoyapanga mambo yako, angalia namna unavyoishi. Hakika yote ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika kutokamana na ilivyoumbwa, kutokamana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilika mchana na usiku au kupishana mchana na usiku, la ayatin liuli albab, ni dalili kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina, wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wao humtaja Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'uda, kwa kusimama na kwa kuinama, wa ala junubihim, vile vile na katika kulala kwao, wayatafakkaruna fi khalqi Samawati wal ardh, wakitafakari, wakikumbuka, wakifikiria kutokamana na aliyeumba vitu kama hivyo, mbingu na ardhi. Watu hao siku zote hukita wakisema, watu hao siku zote hukita, watu hao siku zote hudiriki kusema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mwenyezi Mungu hujaviumba hivi tu bure. Subhanaka, hakika umetakasika. Faqina adhaban nar, tulindesie kutokamana na adhabu ya moto. Hawa ni watu wema ambao kwamba hukaa wakaiangalia mbingu namna ilivyo. Rafaa samaa bighairi amad, imenyenyuliwa mbingu bila nguzo ambazo kwamba utaziona. Wanaiangalia ardhi namna ilivyo, hakuna sehemu ardhi kwamba eti ukikanyaga basi pale ndipo utapotea, kwamba ardhi imeharibika pale haijiwezi. Wanaangalia na milima, wanaangalia na miti, wakija wakiviona vyote hivi, wao hutamka wenyewe wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mwenyezi Mungu hujaviumba hivi bure. Subhanaka wa qina adhaban nar, kwa utukufu wako tulinde na adhabu ya moto. Waqala ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fadhkuruni, nitajeni. Mkiviona vitu vyote hivyo na mkaona uzito wa hayo yote hayo, fadhkuruni, nitajeni mimi, adhkurukum, na mimi nitawataja. Unaonaje kutajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe unasikiaje Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri na anakutaja jina lako mbele ya viumbe watukufu? Pale muda ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala eti amuite Jibrili amwambie mimi nampenda fulani, fulani ananitaja, mimi namtaja fulani, mpaka malaika wanashuhudia ni jina lako wewe ndugu yangu unatajwa. Hii ni fakhari ya hali gani? Allah anatuambia fadhkuruni, nitajeni. Pale mkinitaja tu adhkurukum, na mimi nitawataja. Washkuruli, kisha mnishukuru kwa neema zote ninazowapea. Mnishukuru dhidi ya kila kitu ninachowapea. Mkifanya hivyo, wala takfuruni, ama washkuruli wala takfuruni, na mnishukuru wala msinikufuru. Nitajeni na mimi nitawataja, mnishukuru wala msinikufuru. Ukipata kidogo shukuru, ukipata kingi shukuru, ukikosa usikufuru pia bado shukuru. Waqala ta'ala, vile vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum, kama mkinishukuru mnitaje kwa wingi kisha mnishukuru, la azidannakum, mie nitawazidishia kutokamana na zile neema ambazo kwamba mnazitaka. Mie nitawazidishia kutokamana na neema ambazo kwamba mko nazo. Mie nitawalimbikizia vingi na vingi na vingi. Kwani hukumbuki pale Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam alivyowaendea watu wake akawaambia, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo mwingi, kwani mkimtaja. Angalia tija ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka. Mkimkumbuka na mkimtaja Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishieni kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala atawaleteeni mvua. Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea riziki. Allah subhanahu wa ta'ala atawaondolea manyonge mlokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala atawapea kila haja yenu mnayoitaka, ataifungua. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kudumisha dhikri. Anatuambia la in shakartum la azidannakum, laiti umma, laiti nyie mkinishukuru mtawazidishieni. Waqala ta'ala, vile vile akasema Mwenyezi Mungu alotukuka, kila lolote ambalo kwamba litakusibu, waqulil hamdulillah, semeni shukuruni dhidi ya kila neema ambayo kwamba mtaipata nyinyi. Waqulil hamdulillah. Bwana Mtume rehma na amani zifikie asema, inashangaza matendo ya waumini. Wao wakipata kheri husema alhamdulillah, na vile vile wakipata shari wao husema alhamdulillah. Hao ndio waumini wanaokumbukwa. Waqala ta'ala, na vile vile Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an akisema, wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maneno yao kabisa waumini, mwisho wa maneno ya waumini wote kabisa, anilhamdulillahi rabbil alamin, wao husema sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Ndugu yangu, hizi ndizo desturi ambazo kwamba anazitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe nazo sisi waumini, ili mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tukambulie sehemu ambayo kwamba tunaitaka na siku zote tunaiimba ili tuipate. Warawahu Sheikhan, hadithi ambayo kwamba imepokelewa ni mashekhe wawili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imetokamana na Aba Huraira radhiya Allah imwangame, Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani zimfikie mtume amesema, yaqulu Allahu ta'ala, kwamba amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, ana inda dhanna abdi bi, hakika mimi niko katika dhana ya mja wangu kwake, wa ana ma'ahu, na mimi niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, zama atakaponitaja mimi. Ile wakati ukimtaja Allah, basi kumbuka Allah uko pamoja naye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi tumemuumba mwanadamu na tunajua ambacho kwamba kinatia wasiwasi katika nafsi zao wanadamu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu mno na huyo mwanadamu kushinda min hablil warid, kushinda mifupa yake au mishipa yake, kushinda mikingamo, mifupa ambayo kwamba iko katika shingo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza jambo kama hili, na hapa Bwana Mtume anatuthibitishia kwamba hadithi al-Qudusi, Allah anasema hakika mimi niko karibu na mja wangu muda anaponitaja. Fa idha dhakarani fi nafsi, zama akinitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, nami humtaja katika nafsi yangu au katika dhati yangu. Wa in dhakarani fi mala'u, ama fi mala, zama atakaponitaja mbele ya waheshimiwa, mbele ya watu wakubwa wakubwa, mwenyewe anawaona yeye kwamba hawa ni wakubwa, dhakartuhu fi mala'il khairi minhu, basi nami humtaja mbele ya watu watukufu kuwaliko wale watukufu ambao kwamba anawaona yeye ni watukufu. Kutajwa mbele ya watu watukufu, mbele ya malaika, kutajwa mbele ya malaika, mbele ya roho za watu wa peponi, mbele ya viumbe ambavyo kwamba havikumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe kama malaika ambao kwamba Allah anawasifu akisema la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika wasomwasi Allah mbele yake, wayafaluna ma yumarun, wao hufanya lile ambalo kwamba wameamrishwa. Bimaana alaambiwa aseme astaghfirullah, anasema astaghfirullah, alaambiwa alete dhikri subhanallah, atazungumza hivyo, hamuasi Allah kwa chochote. Hawa ndio viumbe ambavyo kwamba wewe utakapomtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye anakutaja. Na wakati utakapomtaja Mwenyezi Mungu mbele ya watu wengi, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye anakutaja mbele ya viumbe kama hawa. Warawahu Bukhari, na hadithi ambayo kwamba imepokelewa ni Imamu Bukhari, ani Abi Musa, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Musa radhiyallahu anhu, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, asema Mtume rehma na amani zimfikie, mathalu alladhi dhakaru rabbahu, mfano wa yule mtu ambaye kwamba humtaja Mola wake, mfano wa yule mtu ambaye kwamba yeye saa zote humtaja Mola wake, yeye haipiti dakika 10 au dakika 5 hazipiti, yeye ana desturi ya kumtaja Mola wake. Walladhi la yadhkuruhu, na mfano wa yule mtu asomtaja, yani mahala anapotajwa Allah na mahala asipotajwa Allah. Bwana Mtume anasema mathalul hayyi wal mayyit, mfano wa sehemu hizo mbili ni mfano wa mtu alokufa na mtu alokuwa hai. Yaqulu jalla shanu, Allah ametuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo uliokuwa mwingi, wasabihuhu bukratan wa asila, kisha mumsabihi asubuhi na jioni. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako katika nafsi yako, huko ndani kwako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Tadharrua wa khufya, ukiwa mnyenyekevu na ukiwa na hofu. Waduna jahar, na hata ukiwa jahar peupe pia mtaje Allah. Min alqauli, kutokamana na kauli, bilghuduwi wal asali, kutoka mchana na usiku na jioni mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun min alghafilin, wala usiwe kama watu wale ambao kwamba wameghafilika kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna watu vinywa vyao vimeghafilika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wameghafilika kumtaja mtume, kuna watu wamechukia asitajwe mtume. Leo hii imefikia wakati mpaka watu wakikaa katika mwezi huu wa Ramadhani, kuna watu wakimaliza swala wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min. Wengine vile walivyoghafilika wao husema hii ni nyimbo. Hivi kuna nyimbo ambayo kwamba mtu anazungumza akisema nashuhudia kwamba hapana mola pase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nataka msamaha wako Allah, tena nakuomba pepo na naomba uniepushe na moto. Hii inakuwa nyimbo, huku sikughafilika. Wala takun min alghafilin, wala usiwe miongoni mwa wale watu walioghafilika. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza katika kumtaja akisema, wasabbih bihamdi rabbika, na lisabihi jina la Mola wako na ulitakase, kabla tului shamsi, kabla halijatoka jua, wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijatua. Mtaje Mola wako na msabihi Mola wako kabla halijachomoza jua, na vile vile uendelee na utajo wakati ukifika kama jua linazama, kabla halijazama jua, mtaje kabla halijachomoza, na vile vile umtaje, endelea kumtaja kabla halijafika jioni chini. Waqala ta'ala, na vile vile anatuambia Mwenyezi Mungu, wasabbih bihamdi rabbika, na litaje jina la Mola wako litakase, bil ashiyi wal ibkar, usiku ama kutoka mchana jioni, kutoka jioni mpaka ifike asubuhi, wewe mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, fi buyutin adhina Allah, katika nyumba ambayo kwamba ametoa Mwenyezi Mungu idhini, katika nyumba ambazo kwamba ameidhinishwa Mwenyezi Mungu, anturfaa, kunyenyua sauti zenu, wa yudhkar fiha ismuhu, na kulitaja jina lake katika nyumba yake ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ipo idhini ya kulitaja jina lake, na muinue sauti zenu kulitaja jina lake. Kama unaogopa kumtaja kwa sauti Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti, wewe unataka kwenda kumtaja wapi? Kama unachukia kinywa chako kisilike kikimtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti, je, unataka ukamtaje wapi Mwenyezi Mungu kwa sauti? Ikiwa mdomo wako unaona haya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mbele za watu, unataka ukamtaje wapi? Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal aswal. Mtaje Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tumtaje Mwenyezi Mungu na tunyenyue sauti zetu kwa kutoa sauti ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu, kwa kumsabihi yeye, fiha, ndani ya hiyo misikiti kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bilghuduwi wal aswal, jioni, machweo mpaka jioni, yani mtaje katika siku yako nzima. Kwa sababu gani? Allah anasifu akisema, rijalun, wapo watu, la tulhihim tijaratun wala bayu an dhikrillah, watu ambao kwamba haiwazuii biashara yao kuuza nunua kwao, kuliko biashara zao haziwazuii kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara zao kuuza kununua kwao haisababishi kwamba wao waweze kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kasema Mtume rehma na amani zimfikie, man qala hina yusbih, yule atakaotamka muda tu atakapoamka, wa hina yumsi, na muda ambapo kwamba atakuwa ameshinda ni jioni. Yule ambaye kwamba akiamka atasema hivi, na yule ambaye kwamba ikifika jioni atasema maneno haya, yani atasema subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra. Yule ambaye kwamba akiamka usingizini anasema subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra, alafu ikifika jioni kabla alale pia aseme subhanallah wa bihamdihi. Bwana Mtume anatuahidi akisema, lam yati ahadu yawma alqiyama, hakuna yeyote atakayekuja siku ya kiyama biafdalu mimma jaa bih, na wema ambao kwamba utashinda wema wake wa huyo mtu ambaye kwamba akiamka anasema subhanallah bihamdihi mara 100, alafu ikifika jioni pia anasema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Wema wake atakaokuja nao hakuna hata mmoja siku ya kiyama atakayekuja na wema mwingi kushinda wema wa mtu huyu, ila ahadun, isipokuwa mtu yeyote ambaye kwamba qala mithlu ma qala au zada. Mtu atakayekuja awe amesema subhanallah wa bihamdihi mara 100 atakuwa sawa naye, au atakayezidisha ndo atakuwa amemzidi. Warawahu Muslim, na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Muslim, an Ibn Mas'ud, iliyotokamana na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, radhiya Allah imfikia, asema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimfikie yeye, idha amsa, zama anaposhinda, qal, yeye husema amsaina wa amsa wa amsa almulku lillah, nimeshinda na yule ambaye kwamba amenishindisha kutokamana na hilo, ufalme wote ni wa Allah. Yeye humkumbuka Mungu kwa kusema hivi. Walhamdulillah, ni dua Bwana Mtume anatuambia alikuwa akiyazungumza haya. Walhamdulillah, la ilaha illa Allah, Wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie alikuwa kila siku anaposhinda ikifika jioni, yeye huomba hii dua akisema amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi layla wa khayru ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min as-suluki min al-kasli wa su'i al-kibri wa a'udhu bika min adhabi an-nar wa a'udhu bika fi qabri. Wa idha asbaha qal, nazama anapoamka Bwana Mtume rehma na amani alikuwa akisema aidhan asbahna wa asbaha al-mulk lillah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya yote ni mafunzo tunafundishwa mimi na wewe, ili tuwe saa zote tunapatikana katika dhikri, ili iwe saa zote iwe nafsi zetu zitakuwa zinaelekea kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifee mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.